Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Alhamdulillah, tamam. Khair kabisa. Shukran, naam.
Shekhe, nafurahi sana kukuona. Hivi nilikuwa nakutafuta. Alhamdulillah nilipata mtu akanielekeza akaniambia nitakupata hapa. Shekhe, mimi ni shabiki mkubwa kusikiza darasa zako na mawaidha mbalimbali. Alhamdulillah nimeweza kupata faida ndani yake. Ila tu ningeomba uzungumzie kuhusu ndoa kwa ujumla, kwa sababu kuna sintofahamu kidogo imetokea baina yangu na mke wangu. Kuna mvutano mvutano hapa na pale, na inshallah pengine huenda nikafaidika na mambo yakabadilika.
Tayib, akhi Muhammad, shukran. Kwa hakika hivi tuko kwenye matayarishi, twatayarisha program, na hivi ninavyokuambia katika Africa TV Swahili kuna kipindi kwa jina Huu Ndio Uislamu. Tumezungumzia ni mambo mengi, mojawapo ni furaha ya ndoa. Kwa hiyo mimi nasaha yangu, shikamana na hii Africa TV Swahili, huenda ukapata mwongozo au ikawa ni sababu ya kuleta islah baina yako na mke wako.
Kwa hivyo maanisha hii Africa TV Swahili kuna darasa zako zingine pia hapo ndani na mawaidha mbalimbali.
Na hakika kuna program nyingi, kuna vipindi vingi, kuna kama furaha ya ndoa yenyewe ni kipindi ambacho kinazungumzia masala ya ndoa kwa urefu. Kuna mwanamke wa Kiislamu, kuna kijana tunayemtaka, kuna na Huu Ndio Uislamu ambacho sasa hivi tayari kinaendelea. Pia tumezungumzia yani mambo mengi, ikiwa mojawapo ni mambo ya ndoa.
Inshallah mimi nitafanya bidii nisikize inshallah.
Jazakallah khair, la mahi mushkila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamal anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mtazamaji wapendwa, mara nyingine tena katika barnamij Huu Ndio Uislamu. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia furaha ya ndoa. Ina mafungamano gani mada hii ya furaha ya ndoa na Huu Ndio Uislamu? Sisi tumepakiziwa kila jambo, kila ambalo ni letu lililo zuri limechafuliwa likafanywa ni baya, kiasi cha kwamba yani ndoa ya Kiislamu inaangaliwa kuwa ni ndoa yenye mateso ndani na adhabu, ikiwa hiyo ni nadharia ya wasiokuwa sisi. Jambo lingine watazamaji, ni kwamba Waislamu wenyewe sisi kwa kutojua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia nini hasa kuhusu mafungamano haya, au Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atufundisha nini na atueleza nini kuhusu mafungamano haya baina ya mke na mume, ikawa sasa badala ya kuwa ni furaha ni adhabu, mashtaka yasiyoisha kila siku, dhulma zisizoisha kila siku. Haya yote hakika yamechangia sisi tujipange na tufanye miongoni mwa halaka tutakaoizungumzia kuhusu Huu Ndio Uislamu ni kueleza kuhusu mafungamano haya. Je, Uislamu wetu waeleza mafungamano haya ni furaha au ni adhabu? Ndugu wapendwa, twendeni kwenye Qur'ani kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia nini? Mwenyezi Mungu asema, wa min ayatihi, ni miongoni mwa alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kule kuwaumbeni kutokana na nafsi zenu au kuwaumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake au wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia. Subhana Mwenyezi Mungu moja kwa moja katika aya hii yutueleza jambo kuwa huku watu kuoana na huku kuumbwa wanawake ni miongoni mwa alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutuumba sisi na kutuumbia wanawake. Kisha akasema litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia. Kitu gani kitakachotutuliza sisi kwa hawa wanawake? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani kwenye maisha ya watu wawili hawa mapenzi na rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika kwenye jambo hilo kuna alama kwa wale wenye kukaa na kufikiria. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani Kuwa mafungamano haya baina ya mke na mume ni mafungamano ya furaha, ya kumpa mtu pumbao, ya kumpa mtu utulivu, sakina. Mbona leo tukiangalia ardhul waqi, majumba yetu leo hakuna furaha. Leo utasikia mashtaka, ukienda kwenye ofisi za makadhi wamejaa wanawake, talaka nyingi. Kwa nini iwe hivyo? Hivi tukubaliana na wale ambao wasio sisi wanaozungumza kwamba ndoa zetu sisi ni adhabu? Haiwezi. Sisi tuna mwalimu mkubwa, tuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kielelezo kwetu kwenye maisha yetu yote. Vyovyote utakavyokuwa ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako kwenye nyanja zote, mtume ni kielelezo chako. Ikiwa wewe ni mwalimu na wataka kuwa mwalimu mwema hakika, basi mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni kiongozi wa nchi, wataka kuwa ni kiongozi mwadilifu utakayependwa na wafuasi wako na kupata daraja na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwige mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni mfanyibiashara wataka kufaulu kwenye biashara yako, basi muige mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ikiwa wewe ni imam, ni mujahid, ni yoyote yule, bali ni baba nyumbani, muige mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad atueleza nini kuhusu maisha ya ndoa? Kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia katika hadithi yake sahih, ad-dunya kulluha mataa, dunia hii mnayoiona yote ni starehe. Kisha asema wa khairu mataiha, na starehe bora ya dunia almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Kama ilivyo ndiyo starehe ya dunia mwanamume kupata mwanamke mwema, ndiyo starehe ya dunia kwa mwanamke kupata mume aliye mwema. Wawili hao wakikutana wakashikana kwa neno la Mungu subhanahu wa ta'ala, wakashikana kwa mapenzi na kuoneana rahma, ni lazima nyumba hiyo iwe ni nyumba ya saada na iwe ni nyumba ya furaha. Ni kweli hivi ndugu zangu Waislamu, eti sisi Waislamu nyumba zetu hatuoni furaha ya ndoa? Furaha twaona tunapoangalia vipindi musalsalat, wanapoekti na kutudanganya, tukaathirika wengi wetu mpaka tukatoa machozi kuona kwamba hawa kweli mashallah wana maisha mazuri. Ndugu mtazamaji, usidanganywe. Tusidanganywe na wale wanaojibandika mazuri, kumbe waamiliana na makamera kutaka kuchuma mali na kuangalia masalihi yao mengine. Lakini nenda katika maisha yao halisi uone hawa watu namna wanavyoishi, ni mateso matupu na adhabu kubwa, bali hawana raha. Lakini kwa kuwa ni pato walitafuta na ni kazi wafanya, watuletea msalsalat mpaka watu wasema, maisha bana ni yao magharibi bana, angalia watu wanavyopendana, angalia love. Lakini nataka niwaambie jambo moja ndugu zangu Waislamu, sisi hatujamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya mapenzi, love story ya kiuhakika, utayapata maisha hayo katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake walivyokuwa wanaishi. Jambo la kwanza ambalo linaweza kupelekea watu waweze kuishi vizuri ni kila mmoja azingatie haki ya mwenzake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake zake vizuri, na risala aliyotoa kwa umma wake aliwaambia, khairukum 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 linisaih, mbora wenu ni yule aliye mbora kwa watu wake na jamaa zake na wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu nyote kwa wake zangu. Naam, Mtume alikuwa ni mbora kwa wake zake. Soma uangalie, akiingia nyumbani akiingia vipi, akiwa ndani ya nyumba akiishi vipi, anapotaka kuaga akiaga vipi, akisafiri na wake zake akifanya nini, akiwa chumbani na wake zake akifanya nini, akitaka kwenda kuoga akifanya nini, bali wakati wa kula akifanya nini na wake zake. Utashangaa kuona yote, mbona ni mageni haya? Si mageni, si hatujasoma ndugu zangu. Lakini tukisoma vitabu vya saira na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake ni tofauti na yale tunayoyaona leo, waliokwenda kutafsiri arrijal qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ni masimba na wao ndio walioshika hatamu ya kuendesha wanawake. Sasa tukiingia majumbani sisi kweli ni masimba, ikiwa ni wake wajifungia vyumbani, watoto wajikunja wote kama walionyeshewa na mvua, hakuna mtu kuzungumza kitu, wewe ni mkali tu, hasira nyingi, mara moja ushapandwa, mara moja ushakasirika, mara moja ushatukana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa ni mbora wetu sote na alikuwa ni mbora kwa wake zake. Watakujua kitu gani akifanya Mtume sallam nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyotuthibitishia na kutueleza wake zake, ikiwa ni kuingia nyumbani, jambo la kwanza akiingia alikuwa akiwabusu wake zake. Wakumbuka lini wewe ukiingia nyumbani tu mke wako akupokea unambusu kwa mapenzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya haya, ndio maana akiingia kitu cha kwanza akipiga mswaki ili kusitoke harufu mbaya ikamuudhi mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipamba kwa wake zake. Leo wanaume tunalalamika wake zetu hawajipambi, lakini mimi nasema ukitaka ukweli hapa, haki ni yao, wao wanajitahidi kujipamba tena kupambia waume zao, lakini kama kuna kasoro, sisi ndio wenye kasoro. Sisi hata tukiwa wazuri na tumejipamba ni nje, tukiingia nyumbani tutatafuta kikoi cha kuoza ambacho hakina pambo lolote, ndio tunachovaa nyumbani. Yani kama yule mke hana haki kuona katika hali nzuri. Abdullah bin Abbas asema, napenda mimi kujipamba kwa mke wangu au kumpambia mke wangu kama jinsi ninavyopenda yeye ajipambe kwangu mimi. Ndugu watazamaji wapendwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani akisaidia wake zake, na Aisha asema alikuwa akifanya kazi zake za nyumbani, kuweka nguo yake kiraka, kushona kiatu chake. Ukisikia na Aisha asema na kazi nyingine nyumbani, basi ujue hata kama labda ni jikoni au kuondosha kitu au kuweka kitu au weke chakula pamoja au kupika pamoja, yote haya yanawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya nyumbani, kwa sababu alikuwa na rahma. Lakini sisi tumewafanya wake zetu leo kama mapunda, yani mpaka mtu jambo dogo anaweza akalifanya, lakini mpaka atume, sababu akili zake zinamwambia yeye ndiye aliyeoa, kwa kuwa ameoa yule mke amemuoa, kwa hiyo ni kama mtumwa. Kizungumza hii, ndugu zangu Waislamu, watazamaji wapendwa, sizungumzi kuwashambulia wanaume, nazungumza kutaka kutengeneza majumba yetu yawe na saada. Lakini je, wanawake hawana yao? Dada zangu, msisahau kwamba maisha mazuri baina ya mke na mume ni tabadul, ni watu wabadilishane mapenzi. Ihtiram baina zawjain, heshima ipatikane kote kote. Ikiwa wewe wadai una haki zako umenyimwa na mwanamume, je, wewe ushamtekelezea mume wako haki zake? Mume na haki zake. Kwa nini mume naye akitoka nje akiingia, shekhi, nguo ni ile chafu tu, huvai nguo nzuri, hujipambi kwa mume wako. Ulijipamba siku ya kwanza wakati wa harusi yako, mume akaona mashallah, malikia, mwanamke mzuri, hajui amfananishe na nani, lakini hajakuona tena kwenye hali ile mpaka siku kuna harusi utajipamba. Kumbe uenda kupeleka pambo lako kwa wengine ambao wawaona ni muhimu zaidi kuliko mumeo. Hiyo ni dhambi unaofanya, na hapo nyumba haiwezi kutengenezeka. Ni lazima kila mmoja amtekelezee mwenzake haki zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa nyumbani, na Aisha tueleza yote yale aliyokuwa akiyafanya mazuri ni kwa sababu na Aisha alikuwa akimpokea vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapi mengine ambayo Mtume akiyafanya? Mtume akishindana mbio na wake zake kujenga mapenzi baina yao, watoka na watu wenda mbele, mbele, songeni songeni, watu wenda baki na Aisha, tushindane mbio, wanakimbia mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia na Aisha, siku hii ya leo nakulipiza siku zile ulipokuwa wewe ni mdogo na mimi ni mzee ukanishinda. Sasa wewe umepata manyama na mimi alhamdulillah, na leo nimekushinda. Watu wakishindana mbio, tasawar, eka kwenye akili yako vile walivyokuwa wakifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani wala na mkewe, na Aisha asema alikuwa akinywa, ilikuwa ni kinywa yani maji kwenye chombo, atachukua chombo kile kile ageuze ile sehemu nimeweka mdomo wangu na mimi niweke. Huku ndio kujaza mapenzi. Bali asema na Aisha, ni kila nyama mfupa atanipokonya mfupa ule ule, aeke meno yake pale nilipoweka meno yangu. Akiwa nyumbani amekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda analala kwenye mapaja yake na huku anasoma Qur'an. Haya ndio mapenzi, haya ndio maisha aliyokuwa nao Mtume wetu Muhammad na wake zake. Ndugu watazamaji, ikiwa tunataka kujifunza au kukaa vizuri kwenye nyumba zetu, iwe ni nyumba za saada, tusisikilize wasiokuwa sisi, wala tusiangalie vipindi ambavyo si vyetu, wanaofanya acting kwa ajili ya kutafuta masalihi yao, mkaona kwamba yale ndio mazuri. Tuna mazuri mengi kuyaliko yao, ila yatakiwao ni sisi tusome na tuelewe na tuwe ni watu kweli tunataka sisi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, mmekuwa na kielelezo chema kwa Mtume kwa yote anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Shikamaneni, muishi vizuri, muishi na saada. Huu ndio Uislamu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum Sheikh.
Salamu rahmatullah.
Salama, alhamdulillah, mambo nzuri.
كيف خير؟ الحمد لله خير، nashukuru Allah.
Wallahi Sheikh, nafurahi sana.
Naam. Naam.
Kile kipindi basi nikiangalia.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi mahaba yashaanza kurudi nyumbani.
Allahu akbar.
Wallahi nashukuru sana Sheikh.
Ya salam, khair inshallah.
Shukran. Taendelea kutegea vipindi vyako inshallah.
Dua khair inshallah. Dua zenu inshallah.
Shukran sana. Alhamdulillah.
Jazakallah khair. Shukran.
Sawa sawa.
Okay.